Haya, Dr. Masharubu, ati Dr. Masharubu. Mi bwana nitakuwa nakuita vile ambavyo inakuja akilini kwa sababu nikikuangalia tu hivi picha ya kwanza inakuja ni ya Masharubu pap. Kwa hiyo ndio maana muda mwingine jina lako linanisumbua kidogo, lakini ninachokiona hapo ndo kinakuja akilini kwa sababu sura yako kidogo imejaa masharubu ambayo yamepinda pinda kona kidogo hivi. Ehe, nikusaidie nini au ni kipi kimekuleta hapa? Dr. nani? Dr. Masharubu.
Ha, yaani wewe hata kama ukiniita nyumbu hamna shida, maana tajiri akosei bwana. Ila sasa hii hapa hii kibwengo hii. Hii kibwengo yani sitaki kabisa. Yani hata kama kikosea kuweka ara kwenye ile Dr. Chacha, akishindwa hata kuweka a ni ugomvi. Yani itakuwa ni kivumbi. Sababu huwezi tu mtu wa hovyo hovyo tu nitamke jina ambavyo na kuzidi kiakili, kielimu, na kuzidi kila kitu paka wadhifa. Alafu mtu aniambie yani utie fyenge mkono. Yani bora wewe tajiri. Yani wewe ukiniita vyovyote sawa tu, kwa sababu tu tajiri yakosei bana.
Yani mimi nakuita navyojisikia. Umenizidi nini? Labda hilo likoti na makoti yenyewe meupe wauza nyama huko wanavaa. Sijui wanani nani wale wanaofanya kazi sijui wa kuchana mbao wanavaa. Kwa hiyo likoti koti sijui na nini. Yani umenizidi labda masharubu tu. Kwa mimi nitakuita navyojisikia na mimi nifanye lolote.
Shenye kemamo. Sasa uje ujaribipo uone. Yani useme hata fye. Sema hata fye uone navyo kuchefye ngapi. Yani we tena we navyo kutamanigi wewe una kiherehere chako wewe. Yani basi tu sijui na hata ni kwa nini nimekukutema humu. Wakati kila kitu kishaongelewa kule umejiletemo tena huku. Watu tunakuja ofisini tunakutana tena na kinyamkera kama wewe. Ujaribu niita jina langu ukosepo useme hata fye uonepo.
Alo, nani? Hebu muwe na heshima sawa? Mjue kabisa mnalopokeana maneno hapo mbele yenu kuna nani? Sawa? Naomba uwepo wangu ujulikane, yani utambulike kwamba hapa yupo bosi mbele yenu na mpo kwenye ofisi yangu. Au la sivyo niwafungie humu ndani mchapane ngumi. Yaani nahakikisha masharti mnatoka wote hamna meno. La sivyo naombeni utulivu na heshima. Sawa? Mnavyopokeana hivyo mjue kabisa mimi kichwa changu sitaki kelele. Sitaki nini? Sitaki kelele. Muda wote nawaza tu pesa, nitengeneze project nini, niwekeze. Kwa mnaponiletea vurugu zenu. Haya, Dr. Chacha. Si Dr. Chacha, si Masharubu. Hujanijibu swali, kimekuleta nini humu?
Oho, bosi kakasirika sasa kwa sababu yote ya hili lifyenyeke. Sasa iko hivi. Mimi hapa nilikuwa nimekujepo hapa, nilikuwa na shida moja. Natarajia kuondoka kesho nirudi kwenye kituo changu cha kazi kule, maana kule najuepo watu niliowaachepo kule. Kidogo na yenyewe ni wale wale wana mtindio tu, ni vichwa vibovu kuanzia wafanyakazi mpaka tunaoyatibiepo kule. Sasa nilikuwa na upungufu kidogo wa fedha kwa ajili ya kununuepo dawa. Kwa kule kidogo yani dawa linahitajika kidogo na ambalo linileteko huku, licha ya semina nilitaka nionane na wewe ana kwa ana uweze kunipatia angalau fedha kidogo ili niweze kwenda kununuepo dawa kwa ajili ya kutibiepo watu wangu kule. Sababu kidogo naona dawa zinapelea na tunakuwa kwamba tufanyi lolote. Yani utakuwa yanaletwa tu boarding kule hayatibiwepo, yanaletwa tu boarding yanakaeko tu kule tunakaa nayo we. Tunaingia tu gharama kuyape chakula na nini. Tunajua tena hii gharama inakuwa ni juu yetu.
Nilijua tuomba omba. Yaani watu ambao wewe si ni msomi wewe. Sasa na usomi wako wote wewe unakuja kuomba omba hela huko. Unakuja kutuomba hela sisi. Kwamba sisi tuna hela za kuchezea. Fedha ambayo tuliwekeza mwanzo kwa ajili ya ujenzi kila kitu, kuwafadhili dawa nini na mshahara. Kwa hiyo ina maana kwamba haujatosheka. Unakuja kutupiga mzinga. Hatuna hela za kuchezea.
Kipese, naomba tena nirudie tena kukukumbusha. Kaja kutuomba hela tu we na nani? Unaposema hatuna hela za kuchezea tu we na nani? Hatuna hela ukiwa wewe na nani?
Labda umemsikiepo bosi. Kasemepo tu wewe na nani? Labda tukuulize wewe na nani? Yaani hamna hela za kuchezea, wewe na nani?
Yaani hapa paka akili imevurugepo. Ehe, umeenda kuyafungiapo yale matahira mengine mawili yenye vipara. Maana sasa hivi kono na niwashepo. Yoyote anayejaa kwenye mfumo tu naruka naye. Maana nimeona sasa hapa ukiyaendekeza tu na wewe kinakuramba. Yaani muda na kuendapo unaweza na kazi yako tena kalengalenga, alafu kawepo tu unatumikia, yani kama unajitolepo. Ehe. Sasa yale mengine mawili yaliyobakiepo tunapateja.
Au yanaweza kawepo wapi? Maana nashindwa hata tuanziepo, maana majengo ni mengi. Hii umeona? Sasa kipindi kile ulivyokuwa nakuja hapa unaniambia tu oh, nenda katafute kafanyepo kazi, sitaki kuiona sura yako, sijui na nini nini mafenye fenye, sijui na unavyoongeza ka oh pale, sijui sitaki nikuonapo, nendapo. Ulikuwa unadhania kwamba ni nini? Ni kama tu maandazi. Hii umeona? Lazima unyooke, yaani lazima ukubali. Yaani sio unavyochukulia hivi sijui oh, hii kazi sio ya kitoto. Wewe. Hii. Wewe kenge wa kiangazi. Sijakuulize lete ngonjera hapa. Maswala sijui ya nini, naomba ukumbuke mipaka yako. Mimi ni dokta, wewe ni kanesi, tena kanesi ka mwisho. Kaliko penya penya tu ili mradi kavaepo nguo kapatemo chochote. Mimi nakuzidi kila kitu, kuanzia akili, mshahara mpaka muonekano na hata uzuri. Na nielewepo. Kwa sipendi kuwa naongea kitu unaanza kujifanyia kama vile wewe ndio unajuepo kila kitu ama una uzoefu. Mimi sijakurupuka tu, nilianza ngazi ya chini mpaka nimefikapo hapa. Hakuna sichokijua. Sasa maswala kuletepo kujifanya unajuepo juepo vitu. Nisikarunde, nitakuwekemo mikono bado ya moto na niwashemo hii. Hii, kumbe ukweli unauma. Hii, nimeanza kuwa kenge wa kiangazi tena. Sasa kama umepita ngazi ya chini mpaka hapa, umeona eh? Umeona sasa inavyouma? Hii, sasa hapo alafu kwa mfano ndo uwe kama mimi. Alafu sasa mimi ndo niwe wewe. Alafu nakwambia toka nendepo kule, nenda kafanyepo kazi, sitaki kukuonepo, sijui nini na nini. Sio vyepesi. Yaani nakwambia tu hapa, hata kama useme sasa mikono inakuwasha, hata kama ukiniweka makofi haitasaidia lolote. Yaani ni bado, yaani bado kitatulamba tu. Bado kuna mengine mawili yanadunda huko, yanakula maisha. Na tusipoyakamata akija kurudi Dr. Chacha, Dr. Masharubu. Hii, wewe ndo akujibu. Mimi nipo chini, wewe si ndo unanizidi cheo. Hii, kakunja sura. Hii, hapa muda wote mkono unafyatuka. Maana alipomweka yule chuga na ndo yule chuga paunsa paunsa na akanywea. Hii, mimi si ndo kabisa nitananili chavunjika vunjika hapa nitabaki mifupa. Nani dokta nisamee tu kidogo. Si unajua mimi sinajua tena mdomo yani. Maneno huwa yananitokaga tu unashinda kuyazuia. Yaani kableki kamdomo waga sina. Kwa hiyo sasa hapa tuelewane tu kwamba tuanzie wapi au tufanyeje. Ila wewe una kamera hapo kwenye kompyuta hapo. Uangalie huenda yako yanazurura tujue yako jengo gani ili sisi tuyavamie, tuyakamate, tuyafungashe, tuyaweke ndani au kama vipi uyaguseguse kidogo na mikono uya nani nani kidogo alafu tuyafungie. Sasa ulikuwa wapi kuongeepo pointi kama hiyo? Sio tu unaanza gonjera ngonjera kama nilivyokuambiepo. Yaani sasa hivi akili yangu ishavurugika na nimechokepo. Sasa maswala ya kuwa unaanza kuleta leta sijui nini, kwa sababu hivi hapa litakiwa nikaepo hapa nikuacha uparangane mwenyewe huko. Lakini nikaonepo kwamba hapa kwa niaba ya hii hospitali, sababu heshima inaweza ikaja kavunjikapo kwa sababu ya wewe. Ikitorokemo limoja hapa tunaonekana wote wadhaifu kuanzia kiongozi mpaka nyinyi matungu nyenye. Hasa hasa wewe tungu likubwa kabisa wewe. Yaani wewe tena basi tu. Yaani ingetakiwa kabisa nikuachiepo msala niendepo huko nikuachiepo wewe ikikurambe. Lakini nimetupia busara tu ili mambo yaende salama, alafu wewe tena unaanza kuni fyenye kimemo.